Mchezo ulikuwa mgumu, mgumu sana. Tumepata ushindi mgumu kweli kweli, lazima tuwe wazi, ushindi wa roho mkononi, lakini yote kwa yote tumepata ushindi ambao tuliutaka. Tulitaka kushinda, kuchukua alama 3 na kufikisha alama 6. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima na muhimu kushinda hii leo, na vijana wetu wamepigana, wamepambana vya kutosha na hatimaye tumefanikiwa kushinda. Sisi kwetu ni sifa kubwa kushinda nyumbani na kufikisha alama 6.
Sawa, na pengine kabla mjafunga goli la pili na la ushindi dakika za mwishoni, hali ilikuwaje?
Ya, kwa kila mwana Simba hali ilikuwa mbaya, mbaya sana. Tunatofautiana, tunategemea na kiwango chako cha blood pressure. Lakini kila mwana Simba hali yake ilikuwa tete vibaya mno. Lakini yote kwa yote vijana wetu hawakuruhusu kukata tamaa. Wakaendelea kupambana kadri wanavyoweza kupambana na hatimaye tukapata goli na dakika za jioni kabisa. Kama wachezaji wetu wangekuwa na mioyo ya mashabiki, maana yake wangemaliza mechi kwamba hii imeshakuwa ngumu. Lakini kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda, kila shabiki alikuwa anapoteza matumaini, kila shabiki alikuwa anapoteza imani kwamba Simba haiwezi kunyanyuka tena, hasa ukiangalia namna ambavyo tulikuwa tukikosa nafasi za kufunga. Kila mtu akawa anasema hii ngoma imeshakuwa ngumu, tujiandae na jambo lijalo. Lakini kwa wachezaji wao ilikuwa tofauti sana. Kwao wao katika mioyo yao waliandikisha halina kuisha mpaka ishe, na hatimaye dakika za usiku kabisa Kibu Dennis Prosper Mkandaji tumemtoa Norway aje atufanyie kazi wana Simba, na amefunga goli, amefunga magoli mawili, lakini hili goli la tatu la kichwa ndio goli lenye la pili ndio goli lenye thamani zaidi.
Goli la tatu eh? Hilo umefunga wewe.
Ndio goli la tatu, tunajumlisha na la kwao. Goli la tatu la kwenye mchezo.
Okay. Akili mtu wangu.
Niko very bright. Kwa hiyo hili goli la pili ambalo amefunga Kibu ndio goli ambalo limeturejeshea imani wana Simba na matumaini. Na niwe mwazi, binafsi hali yangu ilikuwa tete vibaya mno. Roho ilikuwa inatoka nairudisha, inatoka no. Kuna wakati nikawa mpaka sioni, yani kama napata malengelenge ya macho hivi. Leo hali sababu nilikuwa nawaza sasa hapa kama tunaokota sare tunafikisha alama 4, huwezi kujua Bravos atafanyaje huko, lakini hiyo sio issue. Mechi mbili za away maana yake tunalazimika kwenda kushinda mechi hizo, tungejitia katika matatizo magumu kweli kweli. Kwa hiyo ushindi wa leo kusema kweli umetufanya tutembee kifua mbele, na raha ya bao la mwisho la jioni liwe la ushindi, sio la kusawazisha.